Siku 8 baada ya kigogo aliyekuwa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa RTO kabla ya kustaafu, Mashaka Mdachi kunaswa live kwenye kitanda cha chumbani kwake akiwa na kabinti kadogo, utata umeibuka. Karibu katika chaneli yako pendwa ya Raylisha Online TV, ambapo kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja kengele, hakikisha unaibonyeza pia. Mdachi alikutwa akiwa na binti huyo wa shule ya msingi anayesoma darasa la 5. Jina lake na shule vimehifadhiwa. Akiwa naye ndani ya chumba chake kwenye nyumba anayomiliki iliyopo mtaa wa Area 5 kata ya Kichangani mjini hapo, na kuibua taharuki kubwa kutokana na wingi wa wananchi walioshuhudia tukio hilo. Kwa mujibu wa wananchi wa eneo hilo, kinachoendelea juu ya sakata hilo kinashangaza, kwani hadi sasa kigogo huyo hajafikishwa mahakamani pamoja na kwamba ni tukio lenye ushahidi wa kila aina hadi picha. Baadhi ya wananchi hao ambao wamekuwa wakifuatilia tukio hilo kwa karibu walipiga simu kwa waandishi wa habari kutaka majibu ya kwa nini jamaa huyo hajafikishwa mahakamani. Hapa tayari tunaona kuna utata, haiwezekani iwe kimya hivi na kigogo mwenyewe tunamuona tu mtaani. Aliachiwa kwa dhamana akakamatwa tena na sasa yupo mahabusu. Ukimya huu unashangaza, au ndio ishu imekwisha hivyo? Tunachohitaji kwenu waandishi ni kujua mambo kama haya, kuna figisu figisu kwenye ishu hii? Alihoji mmoja wa wananchi hao aliyeomba kuhifadhiwa kwa jina lake. Kufuatia tukio hilo, juzi Jumapili, mwandishi wetu alifika kwenye kituo kikuu cha polisi mkoa wa Morogoro, kitengo cha dawati la jinsia, na kukuta maafande wawili ambao walipoulizwa walikiri kigogo huyo kutofikishwa mahakamani. Sisi sio wasemaji wa jeshi la polisi, lakini ni kweli huyo Mdachi hatujamfikisha mahakamani. Tunaendelea na upelelezi. Kama unavyojua kesi inayomkabili ni nzito, hivyo upelelezi ukikamilika tutamfikisha mahakamani, alisema mmoja wa maafande hao. Walipoulizwa wanapeleleza nini kwa muda wote wa siku 8 wakati ushahidi wa picha upo unaonyesha live mstaafu huyo akiwa na mwanafunzi huyo kitandani, maafande hao walidai wanaendelea kukusanya ushahidi zaidi wa tukio hilo. Baada ya kutoka kwenye ofisi hiyo, mwandishi wetu alifika kwenye ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Wilbrod Mutafungwa na kueleza na wasaidizi wake kwamba kamanda huyo kwa siku hiyo ya Jumapili hakuwepo ofisini. Mwandishi wetu aliyekuwa na shauku ya kusikia majibu ya kamanda Mutafungwa kuhusiana na tukio hilo alimpigia simu, ambapo pia simu yake haikuwa hewani, hivyo juhudi ya kumtafuta kuelezea tukio hilo zinaendelea. Tafadhali endelea kuwa karibu na Raylisha Online TV kwa kujua mwendelezo wa taarifa hii. Pia unaweza niachia comment yako hapo chini kuhusiana na tukio zima na mimi nitaisoma. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Hamisi kutoka Raylisha Online TV.